Located family, confused family. Take legal action. Unajua kuma yangu iko kwa polisi, ilipigwa picha na ikawekwa kwa file na jina ya Wanda iko kwa kompyuta ya Wajerumani because they cannot close that shit because he's not in Germany. Kuma yangu ilizumiwa vizuri ikawekwa kwa file, wakaingiza ndani ya file, iko kwa ofisi. Kama Mungu yuko, huyu Mungu tunamuomba sisi sote. Hey, Big Daddy, I wish you the worst. The worst. May you never see happiness in the face of this earth. Mpaka ukufe. May you never see happiness. Uteseke, uteseke mpaka ukufe. May you never see happiness. Ile uchungu niko nayo na huyu mwanaume, Mungu si athumani.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Tangu aende US. Wie Pomblo alienda US 1900. Hata hizi kanyaga Kenya. Kazi yake ni kusambaza ukimwi kwa watu innocent na kuweka kuma za wanawake kwa Telegram alipwe. No wonder ako homeless. Huyu mwanaume hajakuwa homeless, it is just the beginning. Let us wait for winter. Na msiseme mimi ni mchawi. Big Daddy bado hajakuwa homeless. Bado. Be ok en Big Daddy, en Big Chieta. Hajakuwa homeless bado. It is the beginning of everything. Bado. Na bado hajalamba mkundu ya wanawake kwa hii TikTok ndiya kule na watoto bado. That is someone I want to see anakufa a slow kifo. Kifo slow. And I will celebrate. Huyo nitasherekea kifo yake. That's what I'm waiting for. The pain that guy inflicted in me. Kwanza huwa na vibe TikTok napatana na hizo mguu zake hizo his knocked knees akidance hapa. I always say a little prayer. A little prayer. Daisy, hi, how are you? By the way, niko na Luftreiniger hapa. Unaiona? Ina change colors. Daisy, hi. 1500 wamekuja kusikia. Hakuna udaku hapa. Hapa nina chara za Big Chieta. Hakuna udaku hapa. Na mabibi zake wawili. A mothorocated family, confused family.
Take legal action. Unajua kuma yangu iko kwa polisi. Ilipigwa picha na ikawekwa kwa file. Na jina ya Wanda iko kwa kompyuta ya Wajerumani. Because they cannot close that shit because he's not in Germany. Kuma yangu ilizumiwa vizuri, ikawekwa kwa file, wakaingiza ndani ya file. Iko kwa ofisi. Kama Mungu yuko, huyu Mungu tunamuomba sisi sote. Hey, Big Daddy, I wish you the worst. The worst. May you never see happiness in the face of this earth. Mpaka ukufe. May you never see happiness. Uteseke. Uteseke mpaka ukufe. May you never see happiness. Ile uchungu niko nayo na huyu mwanaume. Mungu si athumani. Anatuona sisi sote. Mungu si athumani. Unaweka mtu uchi ya mtu online without that person's consent. You recorded me without my consent. After directing me to do things I've never done in my life. Mmewahi kujiuliza kwa nini hiyo video iko muted? Why is the video muted? Mimi nilikuwa malaya sugu, lakini sio malaya wa kuonyeshana kuma online. Mimi niko na hata kuma za akina nani hapa kwa simu yangu, akina Vani. Na kuma za akina Vani hazijatrend kama yangu. Utafikiri yangu ndio ilifaa kuunganisha Wakenya wote. Na mambo ya kuma nitaongea till eternity. Mtu amechoka kusikia mambo ya kuma, block my ass. Kuma ni yangu. Any day, anytime I will talk about it because it is mine. And I repeat, Big Daddy, usiwahi ona, si not Big Daddy, Big Chiata. Usiwahi ona mazuri katika hii dunia. Uzunguke, utakuwa unazunguka hii mlango hii, kesho unazunguka hii mlango, na utakuwa unafukuzwa, hautaona amani katika maisha yako yote. Big Chiata, I'm telling you for free. Ile what you have cost me, yani hiyo kitu itakufuata mpaka ufe, na hakuna huruma. Mikael, Miki, ah, huyu mtoto wangu ati niliita bibi ya Big Daddy ako na mguu za jirafu. Watu wanamtetea, mnamtetea nini? Si ako na mguu za jirafu ama kuna mguu zinakaaje? Wacheni double standard kwa hii platform bwana. Na anaendanga gym na ndiye anaendelea kukua jirafu kabisa. Mtu ako na mguu za jirafu bado anaenda gym, ati amevaa viatu za Nike. Rubbish. Mickey, let me call Mikael. Akuja jitengeneze food. Yote yawezekana kwa imani. Yote yawezekana kwa imani. Yote yawezekana. What is this? Ah.
Ja, komm, dein Essen machen.
Ja, ich komm jetzt, ja, ich komm gleich.
Ja. It's not about kuniharibia deals. It's about my dignity out there. He trampled on my dignity. He messed my life up. Yeah, that is what he did. Na mtu kama huyo tunafaa kumhurumia. Yes. And the wives were involved. That is why nikicharaza I involved the wives because they were involved from day one. I was tricked and I was trapped. And people are saying, kwa nini sikutumia akili? Saa zingine wanawake hawatumiagi akili mpaka unajipata unauliwa, haujatumia akili bado. So never blame people for their fate. Hiyo ilikuwa ni fate yangu and it was already sealed. That was my fate and it is a painful one. Na mimi ninaomba Big Daddy ahangaike, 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 ahangaike. Hiyo ndio maombi yangu, uhangaike. That is my prayer from my mouth to God's ear. Usiwahi pata amani wewe Big Chieta nao mabibi zako, muishi mkihangaika. Raundi utashonwa makende ama mkundu, ndio umeshonwa kichwa juzi. This time utashonwa mkundu ama hiyo mboro yako iko curved ndio itashonwa umbwa hii. Nasikia alianika mpaka Helena, that innocent girl. Ule Helena vile alipenda Big Daddy na roho yako yote. Nasikia pia alianikwa. The girl, she disappeared because she could not keep the shame. Why do you do that to women? And something like that inaweza fanya hata mtu ajiue. Especially to young girls wenye hawaja experience maisha, mtu hajaolewa anataka, mi siwezi pata bwana, kwanza Mkenya. Nani atanichukua na kuma yangu iko huko nje? Afadhali mzungu mwenye ajui hizo vitu. Sasa demu young hata hajaanza maisha yake, ashawekwa huko kwa Telegram. It is so wrong. And you are the same same people who are protecting huyo mjinga na au mabibi zake. Wait until it happens to you. Wait until it happens to you. Ndio mjue you cannot even heal from something like that. It is impossible. You can't heal. That is a permanent scar for the rest of your life. Mimi ni vile niko tu macho ngumu, but ingekuwa mtu mwingine, hata wazungu huwa wanajinini, wanajiua in such circumstances. Uchi yako iko online to the people closest to you, your family, your friends, people who know you. Watu hujiua. Kwanza mimi ningejiua easily juu nilikuwa a social what icon. That is somebody that should not be clapped for. Mimi mjue niko na machungu na huyo Big Chieta na familia yake yote. And there's nothing you can do about it. Anytime I feel like kucharaza, nitakuwa na charaza. And I wish, namwish the worst. The worst.
Hizi nzi zinaingiaje hapa? Habari Nyako, mzuri. Habari yangu niko salama. Jana nilipepeta tu bibi ya Big Daddy kidogo, ati mnamtetea. It didn't hit very late. But anyway, I have to live with it. What can I do about it? Nothing. I can only wish the person who did that the worst. Plus his family. Au mabibi zake wote wawili wako ndani ya hiyo supu na bado hawajazunguka hii dunia. Kama bado niko hai, bado hawajazunguka. Mimi mtu aliniroga alishakufa, na amekufa kama ameteseka. Ameteseka. Mtu aliniroga. You cannot play with Nyako and go free. Yes, niko na spirit ingine kali sana. You cannot mess with me and go for free. Na mtaona. Mimi si mchawi. Mtaona. You think you deserve happiness while other people are crying? Mtaona. Mungu si athumani. Simulisikia ule mwingine alizaa na akaishi kwa gari during winter. Amezaa na akaishi kwa gari wakati wa winter. Na Big Daddy bado hajaanguka, hajazunguka kwa mamilango za watu, bado. Bado I'm waiting for this winter. Nitawauliza tena, huyo Wiye Pomblo ako wapi? Wale watu walinichekelea wote, wale watu walinikejeli wote, sasa wako wapi? Mwingine kwanza nilisikia sijui alikuwa anataka kuchangiwa ama nilipatana na live ingine akilia hii, hii, hii. Mlisikia hiyo video? Kuna ule mwingine aliniambianga sijui nini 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 shelter. Yaani Mungu anawacharaza one by one, one by one, one by one. Mwingine pia nimesikia ako stranded. Alikuwa amenishindia, huyu mama ya shelter, huyu mama ya shelter, mama ya shelter, nyamaza, huwezi kutuongelesha. Mama ya shelter. Hii winter, tunaingia hii winter. Usicheze na Nyako, na ndio mtasema mi wanga mchawi. Mi si mchawi. I have a very strong spirit. Don't play with me. Lakini ule mtu nataka akule hiyo karma the most ni Big Chiata. Huyo nataka hata ashikwe kwa shimo yake ya mkundu, ashikwe tu na kidonda kidogo, huwa inamkula polepole na inatoa uzaa. Inamkula kidogo pale kwa mdomo ya mkundu yake. Ashikwe tu na kakidonda na inatoa uzaa, anavaa pampers mpaka afe. Not today, not tomorrow, for the next 30 years. Babu mjinga. Ushaiona kifo ya pole pole?
Ist aufgetaut.
Ja, schon lange.
Wow. Das ist für ich und Robin wollte auch noch essen.
Den Rest in den Kühlschrank.
Ja, ich
Oben.
Oben?
Ja.
Ja, Robin möchte auch noch. Deswegen ich mal ein bisschen mehr. Ja, die sind jetzt so ein bisschen eingedingst. Wieder. Wo ist. Ah, Ich muss zuerst einladen.
Ashikwe na jipu kwa mkundu na Aluoch ndiye awe anatoa hizo uzaa akimchenjishia bandage. Aluoch si ni nurse, na ule taira mwingine anaenda kumuogesha.
Das ist noch Brie, das macht nur Bock.
Go on, I don't need his apology. Ya apology yake aingize ndani ya mkundu. Sasa apology itanisaidia na nini? Itanirudishia my dignity. Apology itanirudishia my dignity. I don't need apology. Hiyo apology aingize ndani ya mkundu ya nani? Aingize ndani ya mkundu ya Aluoch ama ya ule taira mwenzake. Mimi nataka Big Daddy achizi. Nataka achizi. Kama bado tuko tu hapa, hakuna mali tunaenda. He will pay. Na ni hapa hapa. Mpaka wale walisambaza hiyo kuma. Mpaka wale walisambaza. I want them to go through hell. Kama wewe ni mwanamke na ulisambaza hiyo kuma, I want you to suffer. Usiwahi ona peace kwa nyumba yako. The way I've never known peace since that day. I want the same to be done to you. Yani uone shida mpaka ujiulize nilikosea nani kwa hii dunia. Unajua saa zingine unaweza ona shida mpaka ufikirie ulikosea nani. Uulize Mungu, Mungu nilikosea nani? That is how it will be. All the women who sambazad that kuma, all of them, may they ishi kama hawajielewi na waishi wakiona macho who needs her dignity like everybody else. Kama ulikuwa involved na bado hujaona mabadiliko katika maisha yako, Mungu bado anapiga somersault because revenge is coming. An eye for an eye, a tooth for a tooth. May the same pain I feel to date follow you guys. Na ninawajua kwa majina. You are 6 women. 6 women. 2 are in Kenya. Wawili wako Kenya. 4 wako America. No, 3 are in Kenya. Wanne wako America. There are 7 women who are actively involved kuweka hiyo kitu online. There are 7 and they are all women. Not 7. Nimeacha Tahira na Mgujirafu wapi? 9 women plus 1 man. Nimeomit nani? Nimeomit Mgujirafu na ule Tahira. Wako 9. Kwanza Tahira ameanza kunona nona ovyo ovyo. Very soon atapelekwa kunywa Ozempic. Yaani wengine ndio Wengine ndio waone pain. Nyinyi, na nikikufa mbele yenu, nitakuwa nawagongea milango zenu. Muombe nisikufe mbele yenu. I know you guys, you think it's a joke. You think it's a joke.
Hi mama.
Hi Charlotte, habari yako?
Nzuri.
Sema.
Niko, umeshindaje?
Nimeshinda hivi hivi unaniona.
Umeweka ile nini ndio kuingia. Umemaliza ndio nilikuwa nataka kuona jameni.
Kumaliza nini?
Ile nini ya dressing leo ilikuwa inafaa utuonyeshe kutengeneza nini ile kitu.
Ya wacha lote. Okini neno landlord ko biro ka. Ana kwa bwani landlord chubulu eioda.
Halo?
Hata vile nani alimfungulia mlango sijui. Na nilikuwa live.
Na ulikuwa peke yako?
9, my kids were here.
Si ndio walifungua?
They didn't alert me the landlord is coming.
But because it's a good landlord they should not. We sio mtu mbaya ya kuambiwa ati landlord anakuja.
Mimi nilishuka tu landlord chubulu kwa jikoni yangu. Naambia landlord, kaa huku kwa sitting room nakuja.
What?
Ananiuliza na wewe unakaa wapi? Mimi nikikaa huku mbali, wewe unakaa wapi? Si landlord nikamwambia haya basi njoo hapa kwa jikoni. Tukae. Akakaa kwa hii kiti. And he made himself very comfortable.
Ah, wow.
Yani family member, he's a family member.
Then you have a good landlord, Nyako.
Very good landlord. Akona heshima, heshima zake.
Ya, shikilia, shikilia hapo hapo.
Nisitingike.
Ah ah, shikilia hapo hapo.
Oh yeah. Tulikuwa hapa watu 1000. Hao watu 1600 wametoka wapi? Uye pombo lako hapa nao mabibi zake Taira. Hao mabibi zake mataira wako hapa. Ndio watu wamefika 1600.
Ama walimuona wanaenda kumtafuta kwa nini? Unajua siku hizi watu wanachukua picha za watu wanauliza kuna app ingine hapa ukinini picha ya mtu hivyo anakuletea majina na nini. Hawa walimuona.
Charlotte anatieno. Naweza weka landlord. Naweza weka landlord yangu kwa TikTok. Basi sijipendi.
Ah, so
Ile machozi nimelia kwa shelter.
hey.
Naweza weka landlord kwa TikTok.
Shikilia hapo hapo, mimi nitauza hii nyumba yangu iko huku, mimi nakuja huku village, atanisaidia kununua nyumba huku village. Kwani ni kesho? You have a very good landlord and is so caring.
Yeah, he's very good. Yes.
Unajua saa zingine hata akikuja hapo anataka tu kuona tu vile huko maybe.
I think he just like talking. Anapenda kusocialize.
Yeah.
Anapenda kusocialize. So tumesocialize ikabidi nimkate short, nimremind he came here for
Hajakuuliza nani amekutengenezea jikoni ama alijua unatengeneza peke yako?
nilimwambia ni mimi.
Wow.
Amesema it's very nice. Hata nimemwambia sijaifix bado. This is just mtu anasemaje? Charlotte siuongee.
Sasa nataka sijui nataka kusema nini.
This is not the end result. Sijafix jikoni bado. Sijaifix first 10. In case I want to move something, I can still do it.
Okay.
Yeah.
But you have a nice kitchen, Nyako.
I did a good job.
Yeah, very nice one. Wow. Eh. Hata mzee alikukula pia. Kuna siku alikuwa anakuona live, ananiambia, hebu nimwambie amefanya vizuri. Nikamwambia umwambie wapi? Ni si ndio huyu hapa. Sasa unamuona si na hapa ni wapi? Si hapa ni TikTok. Ah, so.
Yeah, I've really tried. Sasa imebaki kuweka place ya kupika na imebaki oven which I will make nikipata pesa. Si unajua kila kitu ni pesa. Everything is money.
And you are moving. Tuko kwa mwezi wa ngapi?
Tuko May.
Wow. Na uko peke yako.
I'm doing a good job.
So hiyo kitu ya makeup,
Guys, can you just mwekeni love emoji for president. That job ako peke yake. Na saa hii tuko the second month ama?
yeah, this is the second month since I moved in.
We wow.
I'm doing a good job.
Very nice one. Wekeni hiyo love emoji.
Wow, thank you.
Yes. Yeah. Nani anaweza mwanamke mgani? Kama wewe mwanamke unaweza fanya hivyo within this is the second month, jikoni saa hii inang'ara.
Yeah, this is the second month.
Yeah. Na imagine alienda akaleta vitu zake from Hamburg to where she is. Sijui alienda anga wapi. Akaenda peke yake, akadrive all those hours to the end of the corner of Germany. Ah, yeah, Nyako, you are a strong person, bwana. And nobody can bring you down. Nobody. Believe me, nobody will bring you down. Nobody.
Yeah, people wanted me to, sijui watu walitaka tu wanizike, but we, Mungu ni nani?
Alafu wewe pia, you are also strong. You are like, no, I will not allow you. I will not.
Yeah, but hizo vitu zimeacha trauma, zimeacha scars zingine kali sana. And that is why I break down and I start ranting.
And it is good sometimes. It is also good sometimes to talk about it, like the way you are doing.
Sometimes, yeah.
And I like your lifestyle. Wewe ni mtu, kuna vile kitu inaweza
Mikael huyu anapika. Miki, huyu chakula sitabana.
amesahau ako kwa TV ama ako kwa simu.
Amesahau.
Ah, US Atieno. US Atieno, US Atieno ulipoteanga wapi?
Wewe wachana na US Atieno.
Nimemwona hapo.
Wachana na US Atieno kabisa. Wachana na my baby girl. Let me protect my baby girl.
Hey, ni long ama mimi ndio mimi sijuangi TikTok.
Koma. It's not long. Wachana na yeye. I have people pia mimi naonaga chini ya maji.
Ai. Look at your smile. Aki Nyako, you are just beautiful.
My loyal fans. I'm beautiful. You think so?
Very beautiful.
Ukikutana na mimi asubuhi kama nimeparara,
You are very beautiful.
unaweza kujiuliza huyu ni ule demu muona kwa TikTok. Nasema no, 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 not me. Alafu mimi hujifunika kama mwizi ndio nisikutane na Wakenya.
Unajua Nyako kwa ground sio Nyako wa TikTok. Hiyo ndio.
Najifunika kama mwizi. Mi wanga on the lookout.
Na landlord ajui uko TikTok.
Koma. Landlord amenifungulia simu yake. Ananiambia look at the aki ule landlord wangu ni innocent. Ati look at this. Alafu ananiambia zoom na zoom. Haya, alafu angalia hii. Na zoom nasema hey, this guy you know. Na ndio sitaki watu wa TikTok wamjue juu akimjua atatumiwa mpaka kuma yangu.
Ati atatumiwa kuma. Hey, hao wazungu wasituki, watume tu, atasema ah, ni yako.
Kwanza unajua amepiga na mimi story ya sauna.
Hey, na leo
Alikuwa ananipigia story, alikuwa na rafiki yake mwingine Mkongolese na alikuwa brother kwa church, Mcatholic, a staunch Catholic.
ye pia alikuwa brother kwa Catholic.
Hapana, huyu Mwafrika alikuwa rafiki yake Mkongolese.
Oh, okay.
Sasa alimwambia waende sauna, lakini huyu Mkongolese hakujua sauna ni nini na kujua sauna ina nini, watu wanatembea uchi. Yaani tumepiga hiyo story, si nimecheka nikasema hiyo tunapiga story sasa, tunapiga story
Wazungu ya story. Si wazungu wanakuanga free.
ya sauna.
Yes, hauna.
Akaambia me I go to
Unapiga story ya sauna na you la la la.
your tenant. By the way, it's funny.
Amepata tenant ako pia ako informed.
Tena ndako informed.
Ituo ni ameyudo.
Ameyuda tena. Hey.
Hapa tulikuwa tunaongea juu ya Big Chieta. Msichange topic.
Sauna sasa wanataka kukaa hapo kwa sauna.
Mambo ya sauna haiwahusu.
Hakuna hapo sauna, tuko hapo. But unajua kenye ulifanya hata huko kwa Wiyoponglo. What you did was good. Mungu ndio inafaa alipe. Na Mungu akilipa inakuanga uchungu sana.
Mi nasikia huyo, nataka huyo mwanaume azunguke, asikufe sahi. That is not my prayer. Asikufe sahi. Yaani aishi akizunguka mpaka ajiulize nilikosea nani, ajiulize nilikosea nani, ama ni watu wa kwao wamemroga. Nataka Big Daddy azunguke kama wazimu mpaka agoroka. That is what I want. No peace for the wicked.
We ulifanya vizuri. We si nilionanga video zingine hapa kuna mtu alishikwa huko huko kuanika hizo vitu.
Yalo. Hi, grüß dich. Ja, bis jetzt ja.
Hi, Ma'am Charlotte.
Hi Joy.
How are you?
I'm good. Umepotea?
How was your day?
Eh, niko na meno.
Wacha
Doc,
na ile umbwa yako iko.
si ndio?
Unajua Preza jui kama uko na umbwa.
Ah, niko na umbwa. Hiyo umbwa saa hii imezeeka. Unajua na ikikufa kama nikiona iko karibu kukufa nitamweka kwa barabara aigongwe na gari.
Ah,
Alafu nilipwe.
uiweke kwa barabara igongwe na gari ulipwe na government.
Sina insurance.
Maye Charlotte, surely.
Alo, kwani ni kesho?
Sasa we na muuaji kuna shida.
Ha? Iki, kama saa hii akona hiyo umbwa iko na 14 years.
Wewe na muuaji kuko na different kweli. Ni age go.
E, iko na 14 years. Umbwa inua akiwa 14 years hapo, hiyo ni imezeeka sasa. Inaenda kuzeeka.
Si ungoje ifike 16 years ndio tulipwe pesa, ndio ulipwe pesa nyingi.
Si ndio nasema nitaona tu, unajua kama kuna ya jirani yangu alikufanga, niliona kuna dalili utajua tu hii umbwa will not make it maybe the next week or next month. Nitajifanya tu naenda supermarket na cross zile gari iko karibu na mwacha nyuma aende ikiendawe.
Okay. Oh, anatembeanga polepole.
Ya sahi bado inatembea tu vizuri. Iko na insurance poa sana.
Sasa
Iko na insurance poa sana hiyo umbwa.
mimi naona cha kufanya tu njia rahisi ni wewe uende tu kwa barabara uigonge tu nding, alafu uipeleke kwa barabara.
Hapana, hiyo nitafungwa. Nitafungwa.
Hawatakuona.
Kuna CCTV wewe. Kuna CCTV everywhere here in Germany, almost everywhere. Hata kama kuna CCTV, polisi akikuja, kama wanataka kuona, wanataka kujua ni nini imemgonga, watapata mimi ndio nilimgonga.
Okay. We.
We. We are not allowed hata kuua tu hata bad. Yeah, kuna kamera.
Hebu fungua kamera nione meno.
Unataka kuona meno yangu? Lakini sasa hivi
Juu mimi nilikuwa nadhani tunafaa tuchangie meno. Sasa wewe umekuja umemwaga mtama.
alafu unataka nikuje nichangiwe meno alafu mnitroll.
Si tutakutroll lakini watatoa pesa ya meno.
Hey. But nitakuja mnichangie, lakini nimesaweka.
Ama hiyo meno ni ya mkopo.
Mimi.
Meno ikuwe ya mkopo wapi in Germany?
Si tulisikia kila kitu jamani, kuna za mkopo.
Wachana hao watu wanakopa. If you are blessed, we wish huwezi ishi kwa hiyo maisha.
Ati?
Oh.
Ananiuliza kama umbwa yangu inaendeleaje, nikamwambia umbwa inaendelea kuzeeka, saa hii ako na 14 years.
Oh, die haben nur 200 Männer.
Robin is here oder what?
Was? Der kommt jetzt.
Saa hii naweza cheka. Lakini wacha Mungu aitwe Mungu.
Kannst du mir zwei Schüsseln
Amen.
Wacha Mungu tu.
geben?
Hata hii meno hii ukikosa meno hii ni tu kuna tu kakida fulani.
Da ist Dings.
Wacha Mungu aitwe Mungu.
Kannst du mir dann eine geben? Weil ich und Robin müssen ja beide was essen.
But guys, ambieni huyu Faith Jerop awache kuniandikia. Please. We are not fighting. I just did her a favor. I am not attached to her in any way. Mwambieni awache kuniandikia. Na sitaki kumchamba online. I did my part. She should move on.
Hata tufanye tufikiria she's not real.
Ich möchte eine Schüssel haben.
She will make us to think that she's not real.
Mwambieni vile nilimsaidia, hiyo usaidizi iishie hapo. Ni nini ananiandikia, ananitumia nini?
Wanasema mblock.
Let me block her. Mi sitakangi kukosewa heshima.
Juu utaanza kucharazwa wewe uko na mboka na yeye.
No, this is wrong. I don't want her to write to me. Staki. Yeah, nimemblock. Staki.
Anaku update kama nani?
I think mtu amemwambia ati nimesema alidanganya hakupata 20K. Sasa amenitumia screenshot ya hiyo pesa aliget. Is it my problem how much money she got?
Wo geht?
I helped where I could, I move on. Mimi nimetumika sana hapa online na situmiki tena. I move kwa platform ingine apate usaidizi. Eh?
Mam Charlotte, tuendelee.
Robin! Pool is ready.
Hata mimi nimewekewa meno ndio.
Tulikuwa kwa dogi.
Na lakini saa hii siwezi fungua kamera. I'm just
Hii TikTok ukishapata usaidizi, move on. Go to the next platform.
yeah. Lakini hii TikTok watu huwezi jua nani.
Nishamblock, nishamblock.
Hii TikTok pia huwezi hata nani anasema ukweli. Mimi tangu nichangie mzungu mwingine alikuwa huku Kenya. Kumbe huyu mzungu ndiye walienda wakapanga na bibi
That girl, she is not obliged to explain anything to me. How she's moving forward, amepata lawyer, imeendaje, she's not obliged.
yake. No.
She should move on vile anataka. Mimi I did my part by making the story public. So mtu mwingine achukue hiyo mizigo. I'm done. And me, I don't help people and follow up. I don't. I don't.
Kuna tu vile hiyo kitu, kuna tu siku moja mtakuja kusema Charlotte alisema hii kitu. Kuna tu unajua kuna mtu anaweza sukuma mtu.
Emsu, ulimwambia to get in touch in case of anything. She got in touch today. She want money. I didn't tell her to come for more money. I don't have any. Thank you. Mimi ni bank. Ongea Charlotte.
Getting touch of anything should not just be money.
Mtu alipata 20,000 a day before yesterday. Anaomba fare leo. Are you crazy? You decrease. Natoa wapi?
Kwani fire from wapi na wapi na
Prezo asikuharibie mood.
Sijui anataka kwenda Nairobi kwa lawyer.
wachana nayo. Ulisasaidia mahali.
Tuendelee na story yenye tulikuwa ya.
Wasikuharibie mood. Unajua wengine wanataka umcharaze, wachia hapo.
Mcharazi, mimi huwa nikishasaidia mtu ni kwa heri ya kuonana. Don't contact me. I don't want to know your business vile utaiendeleza. It's not none of my business. And I'm very sure I made that story public. Tuiachie hapo.
Yeah, don't get involved. Ulisa kenye ulifanya ni mzuri sana. Kwanza hata vile ulipost ile nini ile kitu ilienda viral vile ulipost tu. Ulisa you did your part and may God bless you.
Tuko na platforms mingi hapa.
Move on.
Hata Sharon, Lady J alikataa kumsaidia. Sharon alienda kwa platform nyingine akapata half a million na akapigwa chenga. Akamove tena kwa platform nyingine na akapata usaidizi. Platform ziko mingi. Atapata tu usaidizi kwingine.
Hata kwa platform yake sio yako anawekanga nini?
Ama afungue platform yake.
Tena funguanga live, si juzi tulikuwa huko. Sina funguanga live hapo kwa platform yake. Hata namba iko kwa nini kwa screen. Hello?
Jana alifungua live na akaweka namba kwa screen. Hainihusu.
Ndio maana hakuna vile anaweza sema ana fare ya kwenda Nairobi.
You know, sahi mtu people are taking advantage of any situation they get.
Yeah.
And that's the problem. Hiyo story ya huyo dem iko serious na akidecide kuoperate hivyo, shauri yake.
But saa zingine seriousness ya hiyo kesi watu wezi jua because we don't hear the other part of the other party. Hey? We.
Yeah.
We don't know the other side of the story. We only know the other.
No, I'm not concerned about the other part of the story, Charlotte. We did our part and that's it. Asonge mbele.
But you are the president. So saa zingine anakuupdate tu kama mwenye alimsaidia. Maybe you are the first person.
Ameni update ama ananiomba anafanya ni wanasema nimfanyie mchango.
Umfanyie mchango.
Si walishakuja hapa ati nifungue live wafanye mchango. Si hizo ndio vitu zinanikasirisha. And then at the end of it all, mimi ndio nitatukanwa. That is how people used to use me. At the end of it, mimi ndio nilikuwa mwizi.
Mwambie hata wewe pia unataka mchango ya gari.
While other people are enjoying the benefits of Nyako, mimi naitwa mwizi.
Eh,
Wamesharudi wanataka mchango.
mchango ya nini sasa?
I don't know.
Eh, hii TikTok kuna mambo.
Wasikasirishe wada.
Ah, usikasirike. Ama ni ticket ya kuenda wapi? Hatutaki kujua hata kama ni ticket, hata kama ni nini.
Wewe enda umchangie hiyo ticket.
Yeah.
Hakuna live yake. Go and do it. Hakuna mtu anakataza mtu hapa achange. Nendeni mkachange. Nendeni mkachange. You are free to do that.
Ah, okay.
Nakwambia tulikuwa ni good moods, wanakuja wanaharibu. Ah, nyinyi watu acheni kuharibu good moods. Charlotte, hebu tuendelee na dogi.
Wachana na Smart apumzike.
We, Charlotte alishika dogi ya jirani. Ikaso Charlotte dogi dogi. Charlotte alipiga tu video na Dogi ya jirani. Charlotte anakaa mtu anaweza eka dogi hata ukimuona hivi.
Na analala nayo kwa kitanda. Na analala nayo kwa kitanda.
Koma, hiyo ilikuwa dogi ya jirani, koma. Charlotte kuna time gani ya kulea dogi? Eh.
Hey, we Charlotte, kumbe ulituletea dogi ya jirani. Ama huyu alikuwa hapa akijua ni ya jirani.
Ni nini umekwamia story ya dogi na wewe hapa? Unataka uolewe na hiyo dogi?
Nataka kukutoa kwa hiyo muzi ya kucharaza.
Na amekasana na hiyo dogi. Na hata
Mwafrika anatoa nguvu wapi ya kulea dogi? Ujerumani?
like seriously.
Nonsense. Like seriously?
Hebu cheka.
Unajua dogi ni kama binadamu hapa Europe. And only the rich keep ginene dogi because they have time for that such nonsense. Wewe uko na time ya kukadola na umbwa. Ati don't cry, it's gonna be okay. Nijikute.
Siku moja nilisukuma huyo dogi karibu msukani uwe.
Charlotte, juzi nimeenda kwa landlord.
Ehe, twende nalo.
Landlord alini invite coffee. Landlord ako na dogi ngapi? Tatu. Na moja inapenda kufanyiwa hivi. Hivi ni kufanya caressing, inapenda kukaresiwa.
La.
Sasa landlord akaniambia huyu anapenda kukaresiwa. Mimi nikaona ni mchezo, nikaanza kucaress dogi. Ukistop inakwambia endelea.
Inafanya hivi na mkono hivi.
Ati endelea.
Uendelee, yes.
I'm like, please give me a break.
Yes. Hivyo. But niko na dogi Nyako.
Ah, we ukuwe tu na nguvu ya dogi, mi dogi hapana.
Me I love dogs.
Ah, just love your dog so what? Leave me out of it.
Kuna siku nilishikana mahali na huyu mzungu pia hakukuwa mimi, ilimbidi niende na dogi kwa kazi. Ndio unasema tu kwa sababu unajua dogi huwezi mfungia kwa nyumba peke yake. It is not allowed. Huwezi wacha
Na saa hii kuna Katzensteuer.
yeah, huwezi wacha dogi ati umemfungia nyumba alafu jirani asikie ulimfungia dogi peke yake kwa nyumba, atakuitia polisi. So ilimbidi nibebe dogi mpaka kwa kazi.
Sasa topic imechange, tunaongea mambo ya dogi.
Kuna siku ingine nilipeleka kwa babysitter, kwa doggy sitter.
Wanaona uko na boots za violence. Wacha tubaki kwa dogi.
And you know doggy sitter are very expensive here pia.
Na cat.
Nilipeleka kwa doggy sitter na wana charge per hour.
Hi Bixby. Hi Bixby. Wie kalt, hi Bixby, wie kalt es ist heute?
Charlotte, unajua tunatolewa kwa moods. Tumerudi kwa beast beats.
Aber ich lerne täglich dazu, um dir besser helfen zu können.
Wachana na presida. Presida amechoka leo.
Baridi.
Leo amechoka leo.
Anasema kuna baridi huko kwao.
Na jana
Jana alidance kujenga hiyo nini Highland, alafu kudance.
Presida nililala kama mtoto. Aki jana presida si ulinifurahisha.
Nimemmaliza leo.
Yaani nililala kama mtoto.
Ati jana?
Jana ulinifurahisha nikalala tu kama wewe unasemanga tunalala kama mtoto.
Ah.
Na jana ndio nililala kama mtoto times 3.
Charlotte can sleep. Unasikia tu akifanya ndi. Mimi za hizo niko na stress ya shelter. Usingizi onge.
Charlotte kumbe.
Hey.
Charlotte.
Ai, si lazima ufanye ndi kwani.
No, mtu anaweza lala hivi kama mtu amekufa. Unamsikia tu.
Na alafu nikiamka Nyako ananiuliza.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.